Leo ni birthday ya Mama P Wolper, and of course hii ni moja kati ya picha ambayo ameipiga yeye, hakutaka mambo mengi ya kuweka wiki ya birthday. Unajua kunakuwa kuna zile picha za wiki ya birthday tumeshuhudia kwa Wema Sepetu, Paula, Fahyvanny, Kajala wamefanya vitu kama hivyo, na huo ni utaratibu wa masta wengi wakiwa na birthday zao, waga wanapiga hivyo, si ndio? So tutazungumzia vitu vingi kwenye hii picha, muonekano wake na namna ambavyo birthday yake inaenda siku leo. So tunategemea labda baadaye tuone hata party inafanyika kutoka kwa Wolper. Nafahamu Wolper na washikaji wengi sana, si ndio? So alianza kuposti hii picha na kuandika happy birthday to me, nina mengi ya kuandika ila acha kwanza ninywe chai, asante Mungu. So I don't know ni mengi gani ambayo alitaka kuyaandika, lakini huku kwa juu alikuja kuposti picha nyingine na kuyaongea hayo mengi ambayo alikuwa anayazungumzia hapo, si ndio? Alianza kwa kuandika happy birthday to me, asante Mungu kwa zawadi hii ya uhai na afya tele. Namshukuru Mungu kila siku na kila mwaka kwa zawadi hii ya uhai. Ni kweli katika haya maisha yangu nimeona mengi, nimejifunza mengi, lakini pia nimekosea mengi, na katika yote bado nina mengi ya kumshukuru Mungu. Niliumia ili nijue maumivu na kuwa jasiri. Nilifurahi ili nijue kuthamini furaha, lakini pia nilikosea ili nijifunze. Katika mwaka wangu huu mpya ninaongeza leo, moyo wangu umejawa shukrani. Sina neno zaidi ya shukrani. Natamani nieleze vitu lakini najawa tu kusema Mungu asante. Asante yangu ina mengi, lakini kwa machache nashukuru hata kwa kujitambua, maana Jackie wa miaka 5 iliyopita sio huyu wa leo. Jackie wa miaka 5 sikuwa mama, mke, pia sikuwa hata na miliki hivi navyomiliki. Sasa nilikuwa nina uwezo wa kupata hivyo mapema kama mme, watoto, hata mali, lakini tu Mungu alitengeneza niwe jinsi nilivyo sasa. Amebadilisha majina ya huyu Mungu, amebadilisha vyeo. Oh yes, natembea katika kibali. Asante Mungu, na sio kama najigamba, bali nimejawa shukrani. Baba asante, naomba Mungu azidi kunipa maisha niweze kukuona huku kwa wake kwenye maisha yangu na familia yangu, nizidi kumtunza na kumwamini. Happy birthday to me Mama P. So ukisikiliza vizuri, kama ulikuwa unanisikiliza vizuri, kuna lines hapo amesema kwamba sikuwa mama, sikuwa mke, nao ni mke. Unatambua kwamba kuna story ambazo zilikuwa zinaongelewa kwamba Jacqueline na Rich Mitindo wametemana baada ya kila mmoja kumunfollow mwenzake. Ni story ambazo zilikuwa zinatembea sana na watu walikuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. So right now tutakuja kuona hapo ameandika yeye bado ni mke. So ni mke wa nani? Ni mke wa Rich. Na kuna post pia ambayo aliposti, alifungukaga kwamba yupo tayari kupata mtoto mwingine. Baba P kampa ruksa, si ndio? So watu walizungumzia pia ile, lakini kitu ambacho amekiposti na kukiandika hapo inaonyesha bado yupo na Baba P, namzungumzia Rich Mitindo. So tukija kwenye muonekano wake kwenye picha ya kwanza na ya pili hii hapa, kama unavyoona, of course watu wengi nimeona wamezungumzia muonekano pia, lakini kuna watu ambao wamezungumzia birthday yake. Tukizungumzia muonekano, kwa mimi ninavyoona, cause sio mtu wa kujua makeup inakaa vipi sana kwenye sura, lakini naona amependeza sana. Gauni ambalo amelivaa limemkaa vizuri sana, ya black and white, na hiyo cheni sasa sijajua kama kwa watu wa fashion kama inakaa vizuri hapo hiyo gauni na cheni ambayo ameivaa, I don't know, lakini kwa mimi naona kama ni bad for the game kuvaa gauni na cheni kama ya aina hiyo hapo. Angevaa t-shirt au angevaa shati na crop top t-shirt, maybe ingekuwa poa sana, lakini kwa kitu ambacho amekivaa hapo, cheni na gauni, I don't know, labda iko poa kwa fashion ambayo yeye alitaka iwe, si ndio? Lakini tukizungumzia namna ambavyo ameziweka nywele zake, ameziweka vizuri sana, yani muonekano wake ulikuwa poa. In short, alipendeza kinoma noma kwenye huo muonekano wake, na makeup ilikaa vizuri sana, japo nimeona kwenye comment kuna watu ambao wanazungumza kwamba makeup ilikuwa Nyingi sana. Kuna namna fulani hivi Jacqueline Wolper alizidisha hiyo makeup ambayo ameipaka, si ndio? So nataka nikusomee comment za watu ambao wamemuwish birthday yake siku ya leo baada ya kwanza kuposti hii picha. Of course watu wengi walikuja kuandika. Nicole aliandika happy birthday best friend, God bless you, you amazing friend, sister, mom and my personal therapist, I love you. Maisha marefu Mama P. Mama Obeti alikuja kuandika happy birthday mama mkwe wangu na kupenda. Happy birthday dear. Lukamba aliandika more life, snake. Na watu wengi sana ambao alikuja kumwish. Na Dozi alikuja kuandika happy birthday Mama Regina. Wengi ambao naona hapa, lakini sio wale mastaa wengi ambao wamemuishi kwenye birthday yake, si ndio? Lakini pia kwa picha ambayo aliposti Rich Mitindo alikuja ku comment na kuandika more life mke wangu na kupenda sana, sijui nikupe zawadi gani. So penzi la hawa watu bwana lina drama kinoma noma, yani ukipita kwenye page ya Rich Mitindo hajamposti mke wake, lakini huku kwenye comment ka comment fresh kabisa yani, so inaonyesha wako vizuri na wako poa kinoma noma. Nimeona Petimani wa kuacha ameandika happy birthday Mama P, Mrs Faiza amekuja kuandika amen inshallah. Naona watu wengi sana ambao wamecomment, lakini comment za mastaa sizioni kuwa ni nyingi hapa, si ndio? So tusubiri kama Wolper atafanya birthday party, cause tumeona mastaa wengi sana wakifanya birthday party, siku za kusherekea, siku za kuzaliwa kwao, lakini yeye ameamua kuposti tu picha kawaida. Labda tusubirie kitu gani ambacho kitaendelea. Unajua sasa hivi Wolper ameamua kuchange, yani kama alivyoandika kwenye caption amebadilika, ameamua kuwa wa tofauti kabisa sasa hivi, si ndio? Ukipita kwenye Insta story yake, kuna watu ambao wamemuishi ni wengi sana, ni wengi ambao wamemuishi. Namuona Diva ambaye amemuishi, kaandika dada mwenye roho nyeupe na upendo wa mpambanaji na kutakia miaka 100 zaidi. Huyo alikuwa ni Diva. Nimeona watu wengi sana ambao wamemposti huku, Baby Nana Dolls, wengi sana ambao wamekuja kumuishi birthday yake Wolper. So sisi pia tunamtakia heri ya siku ya kuzaliwa Wolper, na kama ndoa yake iko freshi, basi sisi tunasema ni vizuri zaidi ili waendelee kuwalea watoto wao, si ndio? So huo ni muonekano wake na hiyo ndo siku ya kuzaliwa ya Jacqueline Wolper. Una neno gani kwake? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comment. Endelea kusubscribe na kuturn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Ni nzuri sana, inaondoa ukurutu.
Yake kuna watu ambao wamemuishi ni wengi sana, ni wengi ambao wamemuishi. Namuona Diva ambaye amemuishi, kaandika dada mwenye roho nyeupe na upendo wa mpambanaji na kutakia miaka 100 zaidi. Huyo alikuwa ni Diva. Nimeona watu wengi sana ambao wamemposti huku, Baby Nana Dolls, wengi sana ambao wame